Kaskazini, ambapo ukame mkali umekumba eneo kame la Wajir na kusababisha vifo vya mifugo na kuhatarisha maisha ya wakazi. Katika kujibu changamoto hii, Media Citizens Front MCF kwa kushirikiana na wataalam wa hali ya anga wameanzisha mpango wa kuwapa wanafunzi mafunzo kuhusu mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kupitia mpango wa ushauri kwa wanafunzi katika shule ya wasichana ya Senior Chief Adano, MCF imeendesha vipindi vya elimu kuhusiana na hali ya mabadiliko ya nchi na upandaji wa miti 100 ili kuimarisha mazingira. Hatua hii inalenga kuwawezesha wasichana kushiriki kikamilifu katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga na kuchangia suluhisho endelevu.
While climate change is a challenge, it is also an opportunity to take charge, to educate, to innovate, and to protect our environment for generations to come. Through this mentorship program, we aim to equip you with knowledge about climate change and sustainable practices, empower you to be advocates for environmental conservation in your school and community.
Climate Action Mentorship Program at Senior Chief Adano Girls Secondary School, themed Climate Action Pastoralist School Girls at the Frontline. So this initiative underscores the crucial role of young girls in combating climate change, fostering their understanding of its daily impacts, particularly on their educational pursuits. So in addition to our mentorship program, we have launched a tree planting campaign, planting 100 trees within the school compound. This tangible step directly contributes to climate change mitigation and environmental resilience.
Na bila shaka taarifa hiyo kutoka maeneo ya Wajir kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.